Siku ya Jumapili Juni 21 ambao sawa ni Shawali 28. Juni 21, Shawali 28. Tunaendelea na nasaha za dini. Leo tunazungumzia jinsi adhabu zitakazoanza watu baada ya kukusanywa hapo mahshari, ambao ni hilo jua kukurubishwa. Qala Rasulullah, qala alayhi salatu wasalam, Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lamu anta alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wal intifa wa ufawwilu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal ilayka bibarakati nabiyyina Muhammad sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa natawassal ilayka bibarakati maladhina wa shaykhina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bih. Qala alayhi salatu wasalam, tadinu shamsu, litakurubia jua, minal ardhi, kutoka ardhini. Hiyo ni dana yadinu, iko hivyo hivyo, hiyo wao ni wao, iko kwenye fili, umeelewa? Usije ukaona ni bure, ni dhamiri. Tadinu shamsu, litakurubia jua, minal ardhi, ardhini, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Fayariku nasu, watatoka jasho watu, fa minan nasi, pana katika watu, man yablughu nisfa sakihi, ambaye hilo jasho litafika nusu ya muundi wake, hapa chini chini huku, umeelewa? Bado kidogo ana nafuu huyo. Fa minan nasi, kuna katika watu, miongoni mwa watu, man yablughu, ambaye jasho litafika nisfa saqihi, nusu ya miundi yake. Wa minhum, na pana katika watu, man yablughu kaabaihi, ambaye hilo jasho litafika kwenye nguyu zake. Wa minhum man yablughu rukubataihi, kuna ambaye litafika kwenye magoti yake jasho. Wa minhum man yablughu fakhidhaihi, kuna ambaye litafika kwenye mapaja yake. Wa minhum man yablughu hasiratihi, litafika kwenye nyonga yake. Wa minhum man yablughu fahu, alinywa linywa kidogo kisha lanuka kwapa jasho lenyewe. Wa minhum man yablughu, kuna ambaye litamfikia jasho hilo fahu, mdomoni kwake. Wa ashara biadihi, Mtume akaashiria kwa mkono wake. Fa aljamaha fahu, akaujaza ule mdomo wake. Hiyo kama hiyo, umeelewa? Ma minhu man yughatihi araquhu, kuna ambaye litamfinika, yughatihi araquhu, litamfinika jasho lake. Wa minhu man yughatihi araquhu, litamfinika jasho lake. Sawa. Alafu wa amaru, naelewa zuri, wa amura ndio, wa amura yadahu, huyo mtu atapitisha mkono wake ala rasihi. Wa amara, Mtume kana anaelekeza. Wa amara, Mtume akapitisha yadahu, mkono wake, ala rasihi sallallahu alaihi wasallam, juu ya kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hivi litamfinika hivi hivi, umefinikwa hivi, uonekane hivi. Sawa. Wa amarahu, wa amara yadahu, Mtume akapitisha mkono wake ala rasihi, juu ya kichwa chake sallallahu alaihi wasallam, hakadha, akielekeza. Wakala sallallahu alaihi wasallam, almaru fi dhilli sadakatihi yauma alqiyama, mwanadamu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Almaru fi dhilli sadakatihi, mwanadamu atakuwa, mtu yoyote atakuwa katika kivuli cha sadaka yake yauma alqiyama. Toa sadaka ndugu yangu Muislamu. Qala sallallahu alaihi wasallam, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu, atawafinika jivuli Mwenyezi Mungu, fi dhillihi, katika jivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo itakuwa hamna kivuli ila kivuli cha Mungu. Nani? Imamun adilu, imamu waadilifu, washabu, na kijana, nasha wapilu, fi ibadatillah, na kijana aliyokuwa katika kumwabudu Mungu. Sawa jamani, wa kwanza imamun adilu, wa pili shabu, ni kijana nasha fi ibadatillah, aliyekuwa katika kumwabudu Mungu, ni kama nyinyi hivyo, Allahumma janna minhum. Warajul, na mtu mwingine, kalbuhu muallakum bil masajid, moyo wake umetundikwa misikitini. Warajulu, na mtu, kalbuhu, moyo wake, muallaku, umetundikwa bil masajid, misikitini. Warajulani tahaba fillah, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu. Sheikh Salim kutoka Kongo kaja hapa kakutana na Sheikh Sadamu kutoka Mwailanje Kondoa kule, wamependana, ndo hawa. Ijtama alayhi, wamekusanyika kwa ajili ya Mungu. Watafaraka, kisha watakuja achana alayhi, juu ya Mungu. Bwana, mimi mudiri wa Mwailanje, wewe mudiri wa Kongo Kinshasa, inshallah tuachana hapo.
Waelewana vizuri lakini. Warajulu mwingine daatuhu mraa, na mtu ambaye alimuitia mwanamke dhatu mansab, mwanamke mwenye cheo wa jamali na uzuri. Faqala, ushekha akasema kwa kusema inni akhafu llaha, mimi naogopa Mwenyezi Mungu, dada niache na pesazo na dhahabuzo na uzurio, lakini basi inshallah Mungu atujalie nyoyo kama hizi. Warajulun tasadaka bisadakati, na mtu aliyotoa sadaka, fa akhafaha, akaificha sadaka hiyo, hata la ta'lam shimaluhu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto, ma tunfiku yaminu, kile ambacho umetoa mkono wake wa kuume. Wewe ukitoa takazarau yote isikie, tamtu yote ijue. Ya nini hayo? Warajulun dhakara Allah, na mtu alimtaja Mwenyezi Mungu ghalian, akiwa faragha, fafalat ainahu, yakabubujika machozi macho yake. Watu saba hao wametimia. Imamu mwadilifu sawa na mtu ambaye nini amejitundika moyo wake misikitini, alafu watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu wakaachana kwa ajili ya Mungu, na mtu aliyeitwa na mwanamke mwenye cheo akasema njoo ukanizina, sasa sikutaki dada, kama wapo hao sijui hapa zama hizi ya Rabbi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwepo. Kisha mwingine ni mtu aliyotoa sadaka, lakini sadaka ile au kajificha mkono wa kuume pale kawa kushoto haujui kama huyu bwana katoa, lakini wewe ukitoa taka watoto wajue. Warajulu, na mtu mwingine alimtaja Mwenyezi Mungu khalian, akiwa peke yake huko chumbani, machozi akatoka, macho akatoa machozi. Wa maana fi dhillihi, na maana katika vuli la Mungu, ai dhilli arshihi, fi dhilli arshihi, katika jivuli la arshi rahman. Allahumma jalna minhum. Wakala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, man andhara musiran, mwenye kumtazama mkatwa, man andhara musira, mwenye kumtazama mkatwa, mtu maskini asiokuwa na uwezo, au wadha lahu, au akamuondolea huyo mkatwa matatizo, au wadha lahu, au akamuondolea shida huyo mkatwa asiokuwa na kitu. Adhallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamfinika kivuli, fi dhilli, katika jivuli lake. Wakala sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu, ambaye kuna mfurahisha yeye, an yandhura ila yaumil qiyama, sawa, an yandhura, kutazama, ila yaum, mpaka siku ya kiyama, faliyaqra, anasoma idha shamsu kuwirat wa idha samau nfatarat wa idha samau nshakkat. Macho yako atapata na nguvu, utaona mpaka kiyama wewe. Fa idha twala alwuqufu ala ahli almawqif, pindi kukerefuka kusimama kwa wale watu wa mawqifu, wa adhuma alkarbu, na mateso akawa makubwa, alaihim, sawa, tushawiru fima bainahum fima yatunahu, tashawaru kwa nini mwahitaji binaul musharaka. Tashawaru kama vile taswalahu, watu wa sarfa wanaelewa, Umeelewa? Tashawaru, watashauriana pale watu, muda umekwenda, mateso yamezidi, mwanaelewa. Lakini pale kwenye mawqif tashawaru fima baina, watashauriana katika hali ambayo iko kati yao. Fima yatunahu, ni nani ambaye watamwendea ili awasaidie. Faashfa'u lahum, atakayewaombea shufaa, atakayewaombea kwa Mwenyezi Mungu, ila rabbihim, kwa bwana wao. Wa an yafsila bainahum, wa an yufsala, na kupambanuliwa bainahum, kati yao. Wa yurihim, na kupumzishwa wao. Mimma hum fi, miongoni mwa wale ambao wao katika hayo pale wataanza safari, mwanaelewa. Lakini fayatuna ila Adamu alayhi salam, watu watamwendea Nabiullahi Adam alayhi salam. Sawa, fayahiluhum, sawa, atawaelekeza au atawageuza. Fayahiluhum, Adamu atawageuza ala Nuh alayhi salam, ndeni kwa Nuhu. Wayahilu Nuhu naye atawageuza ila Nuh, ndeni kwa ala Ibrahim, nendeni kwa Ibrahim alayhi salam. Wayahiluhum Ibrahim, Ibrahim naye atawageuza ala Musa, ndeni kwa Musa alayhi salam. Wayahiluhum Musa, Musa naye atawageuza ala Isa alayhi salam, ndeni kwa Isa alayhi salam. Wayahiluhum Isa, sasa ndo wa mwisho Isa ala Muhammad, yahilum, atawageuza, atawambia nendeni kwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini mwanadamu unakubali Muislamu umezaa watoto wa kiume huna Muhammad hata mmoja? Wakosea bwana mkubwa kiasi hiki, jina lenye habari kubwa kiasi hiki hili, wewe umekazana tu watofya tofya huko Rumaisia, si mahiria za nini hii ambao tuenda kwenye Google, ufundi wa kichaa.
Fayaqulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema Mtume amani shike juu yake, ana laha, mimi ndio ninaombezi huo, ana laha, mimi ndio mwenye uombezi huo. Wayadhabu ila rabbihi, na bwana mkubwa huyo atakwenda kwa bwana wake. Fayastadhin, atamtaka, atapiga hodi. Thumma yasjudu lahu, kisha atamsujudia. Wayahmidu, na atamsifu. Thumma yu'maru, kisha atamrishwa, bi an yarfa rasa, we Muhammad, we nyanyua kichwa chako kijana wewe. Wa an yashfa, na ataruhusiwa Muhammad awaombee watu wa Manza. Fayashfa, pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaombea watu wote wa Mwailanje wa Manza wote, eh? Wala hadithu fi dhalika kathiratun sahihatun mashhura, na hadithi katika maelezo hayo ni nyingi tena sahihi zilizotangaa. Wayukana, husemwa inna dhalika huwa almaqamu almahmud, hakika hapo ndio makamu penye kusifiwa, makamu matukufu, alladhi yakhbitu fihi alawwaluna walakhirun, ambapo wanapatamani mahala hapo watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Mwanaelewa? Lakini twende, naona watu kochokocho, tunasubiri kidogo. Qala Allahu ta'ala, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda akakupeleka bwana wako maqam yenye kusifiwa. Wabalaghana, imetufikilia habari. Umeelewa vizuri? Wabalaghana, imetufikia habari, anna atfala almuslimin, kwamba watoto wa Waislamu wale waliokufa kabla ya kubalehe, wale alladhina lam yablughu lhintha, ambao hawakufika kubalehe. Mimi nimepata wawili katika hao. Yudhan lahu, waliokufa kabla ya kubalehe wale, umeelewa? Yudhan lahu, wataruhusiwa an yasku abaahum, waonyesheleze mababa zao. Wayatakhallaluna aljamu, wataingia katikati ya makundi yale, kama vile kwenye zafa la tamtedea tafuta, litalabi abaihim, ili wawatafute mababa zao. Mbona tumuoni huyo mzee Kibwana yuko wapi? Liasukuhum, ili wawanyishe hayo majuisi na maziwa yuko peponi, eh? Wabinasi min alatash, wakati watu wana kiu, sio mchezo. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah hatutujalia katika hali hiyo. Kweli mmetanguliza wanangu, lakini naomba Mwenyezi Mungu anifikishe katika wao ambao hawatopata kiu inshallah. Wanangu nikutane nao, lakini sina kiu. Mwanaelewa? Lakini aha. Basi asema wabinasi, na wapana watu wako pamoja na watu, minal atashi, kiu, mala mazida ale, kiasi ambacho kiu haina ziada, imepetuka ziada. Hata inna ba'dha salihin, akabadhi ya watu wema, kana kad azama ala tarki, wale azimaji wakacha, ala zawaji, wasije wakaoa. Umeelewa vizuri? Hata inna ba'dha salihin, anaweza akabadhi ya watu wema, kana kad azama, ilikuwa ameazimia, ala tarki zawaji, kuacha kuoa. Faraa fi manami, akaota katika ndoto yake, annahu fi mawqifi alqiyama, kwamba yuko katika mawqifu wa kiyama, wa bihi min alatashi, na ana kiu kubwa. Sawa, ma yajulu anil wasfi, ambayo imezidi imepetuka katika sifa. Wala atfalan, akaona watoto wadogo, wa biaidihim ania, na wale watoto kwenye mikono yao wana vyombo, wana majagi. Wa fiha alma, kuna maji baridi matamu kama nini. Wahum yaskuna ahdan, wanamnyishiliza mtu. Waadiuna ahda, wanamuita mtu mmoja tu. Fastaskahum, yule shekhe akaomba manyeshelezo, jamani nipeni maji ninyi watoto. Fakalu inama naski abaana, kasimengeneo sisi twaanyisha mababa zetu. Falama asbaha, zamani kulipokucha yule shekhe kaazimia haowi tena mwenyewe, lakini kwa kuota ndoto hii akaenda akatafuta mke kijiji cha Manza kule Shumwadudu akaoa. Umeelewa? Falama asbaha, zamani kulipokucha, talaba tazawuj, alitaka kuoa, ala raja, juu ya kutaraji, an yarzukahu Allahu walada, Mungu aenda akamruzuku mtoto, fayamutu, akafa, fi hali tufailiyati, katika hali ya utoto wake. Wayakunu miman yuska fi dhalika almawqifu alazim, wayakunu, na yakawa, miman, ni miongoni mwa ambao yuska, watanyishirizwa maji, fi dhalika almawqifi alazim, katika mawqifu ao makubwa. Melo vizuri, kurbihi wa ahwalihi, ambao ni mawqifu aladhimu kurbihi, ni mawqifu ni makubwa mateso yake, wa ahwalihi, na vitisho vyake. Nasalullaha lutfa, tunamwomba Mwenyezi Mungu upole, wala afya na kusamehewa, bifadhilihi, kwa fadhili zake. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin.